Wanawake hao walitembea kilomita kadhaa hadi katika majengo ya bunge la kaunti hiyo, ambapo pia ni majengo ya makao makuu ya serikali ya kaunti, wakibeba mitungi mitupu ili sauti zao zisikike. Maandamano hayo yamekuja miezi 2 baada ya mtoto wa miaka 10 kushambuliwa na mamba alipokuwa akichota maji mtoni, kitendo ambacho kiliwashtua wenyeji wa kaunti hiyo.
Tunakuliwa na mamba huko kwa River Tana kama watoto. Watoto hawezi wakaenda kuchota maji huko. Akina mama the same. Mtu akiamuka asubuhi anaamuka saa 10. Akienda kuchota maji anarudi nyumbani tena saa 7.
Wanawake hao wanasema kuwa wamechoka kutembea kilomita 30 hadi mtoni ili kupata maji, na mara kwa mara wao huhatarisha maisha yao kwa sababu mito hii huwa imejaa mamba.
Ile maji haitutoshei, ni maji iko na matope, iko na kila kitu, yani it's dirty water, sio purified water ama clean water. Na hiyo maji sasa ukikunywa, ndio maana unaona Mbeere kwetu, Mbeere South, magonjwa ni mingi sana.
We want to share the county cake. Wakati sub-counties zingine zinapata mafaida, sisi ni kama tumetengwa. Sisi hatuna shida na county, tunaisupport, lakini tunataka maendeleo.
Wenyeji wa kaunti hii sasa wanatoa wito kwa serikali kusimamisha miradi wanaofanya kwa sasa na kuipa kipaumbele tatizo hili. Adu Isako, Runinga ya Citizen.